Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kusimama mbele yenu kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Naitwa Levina Ernesti, naishi Kibaha Kongowe. Ni mtoto wa kiroho Nabii Sanga. Namshukuru Mungu. Dadi alikuwa anaombea mtu mmoja mmoja mwaka juzi mwishoni. Niko pale alitolewa nabii akasema naona gesi ndani ya tumbo. Kila mara alikuwa akija anaombea sana tumbo langu. Siku akanipa unabii. Nikasema gesi ndani ya tumbo inakuweje? Ilinisumbua, lakini baadaye nikasema imeshaisha, kama dadi kaona imeisha. Aisee, kilichokuja kutokea ilipita kama miezi miwili, nilianza kusumbuliwa tumbo sana. Tumbo linauma sana. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini ikawa sio. Basi nikaenda hospitali moja, waliponipima wakaniambia una gesi tumboni. Nikaanza dawa, wanangu wakulizika, akaniambia mama, gesi inawezekanaje? Yeye akaona kama haifai, akanipeleka Regency. Wakapima vipimo vyote, wakatoa jibu lile lile. Basi wakaniandikia dawa. Yaani dawa zilikuwa nyingi sana ambayo nitumia ndani ya miezi mitatu. Kila siku nilikuwa natumia vidonge 20. Nikamwambia Mungu, miezi mitatu na kila siku natumia vidonge 20. Mwisho wa siku figo zitaferi. Kitakachotokea hapa kitazaliwa kingine tena. Kama dadi aliona mimi na gesi tumboni, najua hili tatizo litaishia madhabahuni. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya kutumia dawa kama wiki moja hivi, zile dawa nikazishika mfuko, zilikuwa nyingi sana, nikaziweka pembeni. Walinishambulia kwa maneno, hamna mama, imani hapana, hivi haiwezekani. Nikaambia hapana, mimi mkononi mwa Mungu, mimi ni kama chombo tu, atanifinyanga, atanifanya kama anavyotaka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nilikumbuka Yeremia alimwambia Mungu, kama mfinyanzi chombo kikivunjika huwa anakifinyanga tena. Tulikuja kanisani kwa imepita kama mwezi mmoja hivi, dadi akasema kila mtu kifurushi ulichonacho sio cha kwako, jitenge nacho, kifurushi chako ni Yesu Kristo. Dadi alisimamia hilo somo sana. Basi tukasimama kwenye maombi kwanza kujitenga na kile kifurushi ambacho sio cha kwako, kwamba kifurushi chako ni Yesu Kristo. Basi kuanzia hapo na dadi akapita akatuombea. Nilipofika nyumbani nikazishika zile dawa, nikaziambia mimi hiki sio kifurushi changu, nikaziweka pembeni. Ndani ya kama wiki ule moto kaenda unapungua, maana nilikuwa nasikia moto mpaka kwenye koo, unapanda unashuka. Ile hali kaenda inakata taratibu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, ile gesi imeisha na niko vizuri. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nimepata kibali cha kwenda mlimani. Namshukuru Mungu sana. Nilienda mlimani kama miaka 3 iliyopita. Ila nilichokuja kushangaa, nilimshangaa dadi, ni mtu wa tofauti sana. Nilikuwa napitia changamoto ilikuwa inanisumbua kwenye akili yangu. Nikawa namwambia Mungu. Siku moja wakaja rafiki yangu kuniona nyumbani. Nilipata msiba nikawa nimeenda nyumbani. Niliporudi wakaja kuniona. Lakini nilikuwa napitia changamoto ambayo ni ya muda mrefu. Nikamwambia natamani niondoke nyumbani, niende mahali popote nikata wiki nikapumzike. Mimi nilikuwa nikisikia mtu kaenda nchi za nje kupumzika namshangaa sana. Hivi kumbe mtu unaweza ukaribu wewe ukaenda kupumzika. Lakini nilianza nilikuwa mpaka nikana nyumba yangu nimeichukia, nitoke angalau nipumzike kidogo. Kwenye ile changamoto nakuja dadi anatangaza kwenda mlimani. Nikamwambia Mungu wewe ni wa ajabu sana. Kwa hiyo nilimuona Mungu kwa njia tofauti. Nilikuwa vitu vyangu sijaviweka vizuri, nilivyorudi nyumbani Mungu akavifanikisha vikakaa sawa. Kaenda mlimani, safari ilianza vizuri, tulienda vizuri. Wakati tunafika pale, mtumishi wa Mungu aliyokuwa anatuongoza akatuambia tunatakiwa kupanda huo mlima. Lakini mimi napafahamu, nikasema Jehova wewe, yani tutie nguvu. Kwa sababu mimi tulikuwa kipindi kile tunashuka, ukipaona unaogopa, ukipanda unaogopa. Kweli mimi nitapanda, ila nimwambia Yesu kila kitu nakabidhi kwako. Yaani nifanye kama unavyotaka ili niweze kupanda. Nikachukua kibegi kidogo nikampa, wapo vijana wetu hapa mmoja, yani ikabaki kama nilivyo. Mtu mmoja akaniambia ungevua na hiyo nguo ya juu vae suruali. Nikamwambia hapana, hivi nasikia niko vizuri.
Namshukuru Mungu nikageuka kuwa ushuhuda kwa wengine. Yaani unajua unaweza ukacheka mtu akiniona Mama Favor kafika kule amewezaje? Kwa hiyo ikawa anawavutia wengine nyuma hata ambao ni vijana wanapambana. Namshukuru Mungu nikaa nimemaliza salama nikafika mpaka kileleni. Hila sasa changamoto ikaja, dadi alivyosema tunaenda mlima mwingine. Huu wa huku sikuumia, nilikuwa najisikia niko vizuri. Lakini yule mlima wa pili, ala la la la. Kwenda yani niwaambie kitu. Hawa watendakazi wana Mungu. Ila tunatakiwa kuwaombea. Hawa wanaishi duniani na ni watu kama sisi, na wana moyo na nafsi na roho kama sisi. Kuna wakati mtu anaweza akakukwaza, ilo usimhukumu, muombee. Ni watu wa tofauti sana, wana upendo ambao una kipimo. Mimi wanatolea mfano kale kafeva kale kakinisumbua sumbua, nakwambia kaa pembeni. Lakini tulikuwa tunapanda mlima, unafika hatua uwezi, mtu anakwambia wewe fanya haraka, msaidie huyu. Mtu anakuwa yani ana ujasiri kwamba wewe upande, yani utoke pale ulipokwama upande. Ukiangalia naye pambana ukupandisha wewe, wewe ukiangalia unamzidi ambavyo ungeweza kupanda pale, lakini yeye anapambana wewe upande kutoka pale. Jamani, si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Watu waga wanajifunza vitu vibaya, tujifunze upendo. Huu ni upendo ambao yani umepitiliza. Dadi alitupeleka kule kama kwenda kutubusti. Maana alisema nimwapeleka mlimani mkarudishe mahusiano yenu na Mungu yaliyopotea. Upendo, maana hata Yesu wakati anaondoka duniani alisema mlikuwa na waachieni, nipendaneni, unaona. Lakini hii amri ni ngumu sana. Kwanza sisi wa Kristo tunakuwa na mapepo kwa ajili ya kukosa upendo. Serious. Yaani dadi atahangaika kutufungua, lakini kama una upendo mapepo hayawezi kuisha. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, tumeenda mlimani, tumefunguliwa salama, tukageuka watoto wadogo. Mimi nilimwambia dadi, mimi umenifanyia surprise. Kwa sababu nilikuwa naomba nikapumzike na nimepumzika. Sichoti maji, siandai chakula, siulizi matumizi, unaona? Yaani jamani, unaamka asubuhi unaitwa kwenda kunywa chai, cha mchana unaitwa kwenda kula, iwe kazi yako ni kuomba tu. Yaani mimi nimemwona Mungu kwa njia tofauti. Halafu kwanza mtu ulioko hapa relax, sisi tunaombewa. Yaani tunaombewa. Kama unaona una changamoto, Mungu hajaruhusu itoke. Yaani kule dadi kila ombi washirika wa POG wote tunaombewa. Amini hilo. Unajua unaweza kuwa na vita ukaona kama madhabahu haikubebi, lakini wanatubeba sana. Amini huwezi kufunguliwa siku moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Naomba Mungu ambariki baba yetu wa kiroho. Mimi nimeona kitu cha ajabu. Dadi alikaa na sisi, tukamzunguka, akaanza kila mtu aulize swali lake. Mimi nililouliza nilijibiwa vizuri na nikamshukuru Mungu. Kila mtu aliuliza swali lilikuwa Mungu amemwagiza aulize, kwa sababu ukimwangalia dadi akageuka kama mzee wa miaka 80 wakati ni kijana mdogo. Yaani vile vitu vilikuwa vifanywa na watu wale maaskofu, mababu, lakini yeye kaamua kujikana kufanya hii kazi ili kutujenga mimi na wewe na kizazi kijacho. Hata kama kijana huko mahali hapa, jifunze. Si wengine tunaenda tunamaliza umri tunaelekea, lakini umepata neema ya kuja mahali hapa mapema. Hebu jifunze, usiekti, jifunze na utende kile ambacho ukiona kinaendelea POG. Ushuhuda wangu ndio huo, nashukuru sana.
Mama Favor, neno lako la mwisho kwa ajili ya watu wanaokutazama na kusikiliza.
Shalom kanisa.
Shalom.
Neno langu la mwisho, tuombee POG. Mti wenye matunda huo unapigwa mawe. Ukiona bado huko POG, dadi alisema ukiona umemaliza mwaka mmoja kajipongeze huko nyumbani kimya kimya. Sio kwamba hakuna vita. Na kwa nini vita inakuwepo? Ni njia iliyo sahihi. Ni njia iliyo sahihi. Mimi naambiaga watu tuache kukimbilia injili ya mwemko. Injili ya mwemko utakimbia, utaenda kupata vile vitu, lakini utapoteza kizazi. Hebu gangania kwa Yesu. Shika pindo, utafika salama.
Haijalishi, unaweza ukawa unasema hivi, nahitaji gari, nahitaji nyumba, nahitaji maisha mazuri. Mimi hapa nilipo ni ushuhuda. Mimi wakati nakuja POG nilikuwa nishapoteza kila kitu, biashara, kila kitu. Lakini namshukuru Mungu, nilibakiza gauni mbili tu na nilikuwa navaa kuja kanisani. Lakini wakati naokoka nilikuwa na kitu. Lakini mwisho wa siku nikabaki sina kitu. Na nimeokoka na naomba sana na ni mchungaji naongoza washirika. Kwa hiyo acha vyeo vya duniani, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
Tuongeze makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Achilia shukrani za moyo wako mbele ya meza ya Bwana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.